Na mimi nafurahi sana kushiriki nanyi siku hii ya leo kwenye uzinduzi wa mitambo hii miwili ambayo jiji letu la Dodoma imenunua kuimarisha utendaji kwenye jiji la Dodoma kwa sehemu moja, lakini kwa sehemu nyingine kujiongezea mapato. Tumepokea taarifa hapa kama nanyi mmeipokea ya kwamba mitambo yote hii miwili ina thamani ya karibu shilingi bilioni 1.8. Sasa hizi ni fedha nyingi sana. Hebu tuwapigie makofi mengi sana uongozi wa jiji. Ninawapongeza sana kwa uthubutu wa kufanyia kazi maelekezo ya vikao vyenu vya kisheria, Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango, lakini pia Baraza la Madiwani ambao waliainisha umuhimu wa jiji la Dodoma kwa mitambo yake yenyewe ya kusaidia baadhi ya kazi ambazo itaepusha pia baadhi ya migogoro ambayo umeitaja vizuri hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa uthubutu huo na kuendeleza alama ambayo Dodoma inajiwekea katika matumizi ya mapato ya ndani. Kwa kweli ni miongoni mwa halmashauri chache ambazo mapato yake ya ndani kila mwaka yanaacha alama kubwa sana nyuma yake. Hongereni sana. Lakini ni dhahiri kwamba malengo ya mradi huu ni malengo mazuri sana. Kwamba lengo la kwanza na la msingi ni kufungua barabara katika maeneo ambayo tumeyapima. Kwa hiyo mitambo hii itatusaidia sana kwenye mapato ya ndani huko ambako tumefungua, huko ambako kuna wawekezaji kama mtu wa Intracom, huko ambako kuna wakandarasi wameshinda zabuni kupitia TANROADS na TARURA, na wangetamani kazi wanazofanya ziendelee vizuri kwa upatikanaji wa mitambo hii karibu. Na tunavyofahamu makampuni mengi ya ujenzi haimiliki mitambo yao wenyewe. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwa kweli ile dhana ya kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri kupitia mitambo hii na vyanzo vingine itakapokuwa yote imekwenda sawasawa, jiji hili linaweza kuwa na mapato mengi kama ilivyokuwa hapo nyuma, lakini kwa vyanzo vingine zaidi ya viwanja. Kwa hiyo nirejee tena kwa dhati kabisa kuwapongeza kwa kuchukua tahadhari hiyo na kuongeza vyanzo vya mapato. Hongereni sana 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 jiji la Dodoma. Lakini thamani ya fedha iliyoingia hapo, tukifanya usimamizi wa kawaida tu tutaumiza hii mitambo. Ni lazima iundwe timu mahususi au kitengo mahususi, ikilazimu omba idhini kwenye baraza la madiwani, hire on contract, ajiri mtu kama kibarua au kama mtaalamu wa usimamizi wa mitambo hiyo, awe sehemu ya hiyo timu, lakini iwe na uangalizi mahususi, na timu hiyo itoe taarifa yake kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango kuhusu matumizi, kuhusu matengenezo, kuhusu service ya mitambo yetu hii miwili. Ndugu zangu, nimeongea maneno mengi na mambo mengi katika siku ambayo otherwise kupaswa kuongea maneno mengi. Siku ya leo ni siku ya kuwapa pongezi na kufanya uzinduzi huo wa awali wa mitambo yetu, na nihitimishe kwa kurejea tena kutoa pongezi.
Halmashauri iliomba specification za mitambo kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na mnamo tarehe 26 Oktoba 2021 Halmashauri ilipokea specification za mitambo hiyo. Grader 140K gharama zake za ununuzi ni milioni 943.5. Bulldozer D6 gharama zake za ununuzi ni milioni 863.33. Usafiri wa mitambo yote miwili kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma umetugharimu jumla shilingi milioni 11,800,000, ambayo inapelekea kama nilivyosema hapo awali jumla ya bilioni 1.818. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo hasa la kununua mitambo hii ni kwamba mitambo hii itaweza kutusaidia kufungua barabara kwenye maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la pili, mitambo hii ni kianzia kikubwa cha mapato. Sisi kama jiji la Dodoma tumekuwa tukihangaika kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Hii ni sehemu ya vyanzia hivyo, kwa maana kwamba tukihakikisha kwamba wananchi wetu wote tumewachongea barabara kwenye maeneo yenye changamoto, Hii mitambo hatutaipaki bure hapa. Mgeni rasmi, baada ya maneno haya, mimi nikushukuru na nikaribishe tena kwenye shughuli hii. Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, Mkurugenzi wetu wa jiji, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa kushukuru sana Baraza la Madiwani la Jiji la Dodoma likiongozwa na Mstahiki Meya na Naibu Mstahiki Meya pamoja na madiwani wote, pamoja na wewe mkurugenzi na wakuu wa idara wote, kwa kuona umuhimu wa kuwa na vifaa hivi muhimu kabisa katika kuboresha miundombinu ya jiji letu la Dodoma, ya kwamba sasa ni wakati mwafaka wa jiji la Dodoma kuwa na vifaa vyake wenyewe ili tuweze kuwarahisishia wananchi wetu kupata huduma. Wanachukua fursa hii kupongeza sana hatua hii kubwa ambayo tumeifikia siku ya leo. Naamini wananchi wa Dodoma mjini watapata fursa ya kipekee ya kuboreshewa miundombinu yao, na yale maeneo ambayo yalikuwa na changamoto yatafikika kiurahisi, na kupitia mitambo hii kama ulivyosema, tunategemea pia jiji letu Dodoma kuweza kupata kipato kupitia ukodishaji wa mitambo hii.
Mgeni rasmi, binafsi na mimi naomba nitoe maneno machache ya shukrani, lakini vile vile nikupongeze wewe kwa kukubali kuja kutuzindulia mitambo yetu. Kwa niaba ya halmashauri yetu ya Jiji la Dodoma, naomba nikuahidi kwa usimamizi mzuri wa waheshimiwa madiwani tukishirikiana na management, naomba tukuahidi, bahati nzuri na sisi tunaona na tunachokifanya tunafahamu tunafanya nini. Kwa hiyo tunaomba tukuahidi mitambo yetu tutaisimamia vizuri na uhakika tutakuwa kila siku tunajaribu kubuni nini cha kufanya kwa ajili ya mitambo yetu. Mheshimiwa, nisiwe msemaji sana, binafsi naomba ni shukuru management, niwashukuru waheshimiwa madiwani, lakini vile vile naomba tupongezane wote kwa haya tunayoyafanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.